Deadly. Anyway, up next, Nganya Kulture. Wagwan, wagwan, come the Bible, DJ Dweezy, and I want to tell you welcome to Nganya Kulture. Of course, another Friday, another brand new Nganya. I wish by then ningekuwa najua kuongea na Kichinese. Hapa ningeonyesha Mashaolin, Mashaolin. Anyway, hapa nyuma tuna the big boss himself, anaitwa Shaolin. Nataka tukuoneshe ndani ya interior, tukuoneshe graffiti. By the way, I love graffiti by the way. Ya hii Nganya, nikuoneshe graffiti, nipige gumzo na crew, watu waambie discipline iko aje hapo. Alafu tupige tu gumzo kidogo about the Nganya culture and of course about the Nganya Awards that they're coming, I don't know, in November. Si ndio? In the meantime, tuingie. Yeah, one, I told you, I wish ningekuwa najua kuongea Chinese but tunataka tufunzwe hapa. Weka kwanza Mashaolin, weka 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 weka. Weka. Eh, waji, nataka ujiintroduce uambie watu Nganya gani. Nganya inakaa fit by the way. Unaitwa
As you can see, mrenga ndio hiyo. Hii ni ya mapanga sha. Ni kulia kulia, zinalia.
jina ni nani?
Jina niite Shaolin Boy, hiyo imetosha. Shaolin Boy.
Sasa ushakuwa Shaolin, umetoka ile side nyingine.
Ai. Shaolin Boy.
Ile side nyingine nini ilifanyika ndio tunakupata tena hapa.
Ni kawaida ya kazi.
Aina una
Kwa hii industry ya matatu, leo uko huku, kesho uko huku, unaenda hivi, the more una grow, the more unajua na mabuda, unajua na mainvestor, hivyo una on demand.
Umesema uko on demand.
Mbaya.
Anyway, straight to the question. Kenya One, this year unaona gani anachukua?
Hapo Mr. Kilawama anko, Mr. Kilawama. Hapo no, haiwezi predictiwa. Noma.
But wewe ukiona nipatie top 3 za Nganya zile zinachukua.
Tukicheza na top 3 hapo hivyo tupe Yaga hapo. Yaga kwa hapo number 1. Hapo tuko na Manifest. Alafu kama kawa, mnyama ule ule. Manunda.
Manunda the big boys.
Haina rika hiyo bado. Haina rika.
Anyway,
Si kama fan nasema, si bado na kwa fans wa Manunda. Kama kwa culture, kama kitu ni kali ni kali.
pale culture kuna hiyo upendo, unajua kwa kitambo watu wanasema culture iko na chuki, watu wanachukiana, watu wanafanya.
Ilikuwa sio za ufala, zilikuwa sio za kitambo za ufala. Siku hizi ukipigwa sticks unakubali. Kama dinga ni noma kuliko yako kubali.
Ukigongewa.
Na ukigongewa bado hivyo hivyo unakubali kunyonya. Hivyo hivyo.
Anyway, Shaolin nimenominatiwa kwa award yote this year.
Bado. Actually, ukiangalia kwa awards, by the time Shaolin kuna launchiwa kutoka Rico, haikuwa kwa ballot, umecheki?
But next year unaona award gani mnachukua?
Na itakuwa imehea kuliko vimehea saa hii.
Award gani unaona mkichukua next year?
Award. Noma, noma, noma.
Best Record of the year.
Rico of the year actually I thought itakuwa kwa ballot, but unfortunately sijui kulienda aje.
Sound Beast.
Kuna mchezo ilichezwa sikuelewa juu ukiangalia hadi wewe Rico of the year ina deserve.
Kila mtu kila okay.
From Antidote ukiangalia ilikuwa mawe. Angalia sasa gari imehea, imeharibika.
But then, let me talk about the Nganya culture. Unajua nimepiga gumzo na watu kadha kadha town, wanasema kuna mchezo mahali kwa hiyo awards, kuna mchezo mahali kwa awards. Wewe unaonaje?
True, sure. As you have said, yani kwa culture, kwa sasa kwa culture, mchezo wa culture town, hatuwezi sema vote zetu ndo zinakuwa considered most actually, juu unapata mambo si venye tulikuwa tuna expect. Wewe una expect hivi, ukiamka ngware mambo imegeuka.
But hawezi jua, unajua maybe watu wana mobilize watu wana vote. Maybe hizi manganya zingine utapata nganya ni kali lakini haijaomba kura.
Exactly. Si hivyo hadi unapata nganya ni kali, yes, lakini tambuliki. Sijui awards zinapeanwa according to route, crew ama kujulikana, sijajua, lakini inabidi tuna accept situation tupige wera.
Speaking about routes, ni routes gani iko na manganya kali? Emba, Ronga, wapi?
Wajua emba imeharibika.
Si Ronga.
Emba imeharibika, Ronga bado. Bado inakam lakini bado.
Nitaje za Emba.
Emba imeharibika.
Nitaja.
Naweza kutajia, tuanze pale na Mood, kuna Manifest, kuna Optimus, kuna Heartless, kuna inaitwaje? Kuna Matrix, kuna yani dinga ni mob. Mi hadi umeshindwaje? Mamorio Emba ametoka kwa pale stage anangoja dinga gani? Zote ni mbaya.
Emba nini?
Kuna msichana wa huyu, girlfriend wa huyu anaitwa Dice. Bado mbaya.
Emba nini? Kila siku Emba, Emba.
Embado, embado, emba pesa.
And in the next 5 years, well, of course umekuwa in the game for like a few years. In the next 5 years unaona Nganya culture iko wapi?
Ni nini baadhi yenye unaweza penda ikuwe kwa nganya yenye sasa hivi ambayo iko? Unajua kuna mtu mmoja akasema maybe nganya iwekwe swimming pool, iwekwe
Yo, mimi naye kusema ukweli, ukiangalia vile culture inaenda in the next, let's say in the next 2 years to come, culture itakuwa far, itakuwa another level design. Kama sasa unacheki kama cockpit ya Mood, as you can see, imewekwa hadi nini?
DJ.
DJ, sawa. So like nowadays sahi kila kitu ni possible. Utapata nganya itatokea juu sahi kila investor anataka kukua mdeadly kuliko ule mwingine. Hawezi sema sana dinga itatoka next, itakuwa ati utapata dinga inatoka next anataka ikuwe noma kuliko Mood. Umepata? Design anataka ikuwe na features deadly kuliko zile ziko na, ndio utapata hata in the extra mile. Hata anaweza weka swimming pool. Haiwezi mcost.
Speaking of investor, wewe unajua wewe umekuwa kwa game for a while. Wacha niseme sana kama investor ndiye anataka kuanza, inafaa kuwe na mic kama ngapi?
Investor anadai kufanya nini?
Ndiye anataka kuanza, anataka kuingia in the nganya culture, anataka kushika nganya yake ya kwanza iweke kwa street. Inafaa kuwe roughly na kichele kama ngapi?
Hapo kwa kichele ndo kuna noma. Juu investor ndo anajua the kind of matatu anataka.
Ngapi ngapi roughly?
Umecheki? Kuna nganya yes na kuna nganya advance. Umepata? Kuna nganya ya kawaida, eh?
Oh.
Kwa ukiangalia ukienda kwa class kuna ile nganya iko moderate na kuna ile nganya iko advance. Kwa mfano ukisimamisha hii nganya usimamishe na Mood. Si unapata hii ni nganya yes, lakini Mood pia ni nganya.
Mbona,
Umepata the difference. So unapata the more unataka nganya yako iko advanced, the more cost. Umecheki?
na hiyo pesa inarudi?
Pesa inarudi. Culture iko na do.
Culture ina do.
Culture iko na do.
Anyway, nataka kuangalia ndani
Despite challenges iko na do.
Anyway, tukimalizia nataka kuangalia ndani ya kamera. Uambie kuna baadhi, kuna watu hii town hawajaipanda Shaolin.
Yo, wanakosa, wanakosa, wanakosa.
Waangalie, waongeleshe ndio.
Manze, my good people outside there, for those waja sample nganya, inaitwa Shaolin Meltdown, Tap Out Family, eh?
Sound
I sound. As you wakuje sound nachiki pande ya sound. Siwezi waambia, siwezi wapea hint.
wajisikilie.
Kama ujisikizie, dinga iko clear, like clarity ya doba ndio hiyo top.
Crew discipline ikoaje?
Discipline top. Top. Hiyo actually kulingana na soko hii dinga iko, most of our clients wanaangalia discipline ya dinga, sawa, crew, sawa. Hao ni watu wako na do.
Sasa shukran, nataka urudi Mboka, tafuta, ukipata mingi niweke kitu, si ndio? Sasa si ndio?
Yo, welcome all, manze.
Anyway, umesikia the big boy himself hapa nyuma ni Shaolin. Tumesema kama hujaipanda Shaolin, please make sure umesample sound iko sawa, crew iko sawa, TV ndani ziko 75 inch, si ndio?
Come on, come on. Zote, 75 inch.
Anyway, nikisema nganya unasema culture, nganya, nganya, nganya.
Culture, culture, culture.
Waambie stay tuned on Tribe 47. Stay tuned on Tribe 47.
Jo pale TV47 station moja. Ukitaka kufollow, keep being updated, eh? Yeah.
Umesikia, keep being updated if you want Nganya Kulture News. The comment Babo DJ News. See you next week.